Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Twende uwanjani mkongwe Edo Kumwembe, tuanzishie shughuli jinsi ilivyokuwa. Twende katika performance ya mnyama na pana shaka alideserve kushinda.
Sijui niseme Simba alideserve kushinda au vipi, kwa sababu jana nilienda uwanjani. Kwa maana ya possession utasema Simba alistahili. Kwa maana ya mpira wa Simba kusema kweli umetoweka. Build up Simba wana haraka kuanzia kwa Kibu sana, wako wanajaribu kuwa direct, kufanya vitu kwa haraka, mambo yatokee kwa haraka. Wanajikuta wakiwa binafsi, wanapapara eneo la mwisho, hawataki slow build up ambayo tumeizoea kutoka nyuma kuja katikati, possession ambayo itamfungua opponent. Hivyo vitu hamna tena sasa hivi, wanataka tu vitu vitokee au alafu vile vile labda watanisaidia wenzangu. Unakuja kuangalia upangaji hata wa kikosi. Kibu jana alicheza kama inside 10, hana quality hizo. Rali ambaye kidogo tunasema na quality alicheza deep zaidi. Kwa hiyo kuna upangaji na kuna aina ya Simba namna wanavyocheza ni tofauti na ile Simba ambayo nilikuwa naijua mimi. Kuna papara, kuna kutotazamana kwa haraka, kuna kutotulia na mpira kwa maana ya possession. Of course wameshinda, lakini ushindi wao ni mgumu na reflect aina ya mpira ambao wanaocheza sasa hivi. Hata chance nyingi wanazotengeneza ni half chances, sio clear chances. Kwa hiyo bado sijaridhishwa na kiwango chao of course, na mambo mengine tutakuja kuyazungumza baadaye. Lakini bado narudia, hii sio Simba ile, na wanahitaji sana confidence. Hawana confidence wote sasa hivi. Wakina Boko anacheza huko anazomewa, jana nilikuwa naona mara nyingi, bado hawajatulia.
Bado hawajatulia.
Yani in short, Simba bado hawajatulia. Ni kama ni possession, yani kwa maana ya kwamba walikaa na mpira kwa muda mrefu zaidi ya Namungo. Hiyo hilo lipo, na Simba wamefanya hivyo katika mechi zao zote nne zilizopita, hata katika viwanja vibovu, ila creating chances, utulivu
Unachokiona ni Simba kushindwa kupitisha mipira katika zile njia ambazo tumezizoea na kuelewa sana katika hilo.
ambazo tumezizoea sisi.
Utulivu na natamani sana, yani natamani sana tukiendelea kuizungumzia Simba tusiwataje wale ambao wameondoka, lakini inakuwa ngumu sana, inakuwa ni ngumu kwa sababu ya hichi ambacho kinaendelea kuwepo.
Lakini ni ngumu sana kuacha kuwasahau
Hawa waliokuwepo, mimi naamini kuna ambao wana quality zaidi ya hicho tunachokiona sasa hivi, wana uwezo wa kuja kuituliza Simba na utulivu ukarejea, ubunifu pia ukaongezeka. Naamini na wachezaji wenye viwango vya juu sana.
Unajua anayefanya msizungumzie walioondoka ni waliopo.
Ndio.
Lakini kama waliopo wanafanya blunders, watafanya mzungumzie walioondoka kila siku. Hicho ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya Simba. Sidhani kama Simba ni mbovu kiasi hicho, isipokuwa kuna kitu ambacho kimebadilika ndani ya timu na kinawasumbua kwa sasa hivi. Of course wana lack confidence pia. Hicho ni kitu ambacho kipo wazi. Confidence yao imeshuka kwa sababu ukiangalia wao wenyewe pia, ukiangalia trend yao ya matokeo ya ligi sasa hivi hapa katikati haijakuwa convincing. Na nadhani bado wanasuffer hangover ya Jwaneng Galaxy. Bado wako na ile hangover inawasumbua. Kwa hiyo wanacheza under severe pressure kutoka kwa mashabiki. Of course mashabiki wanashangilia ushindi baadaye, kitu ambacho kisha kuja kuhappen, lakini inaonekana most of the times waga wana turn against their players kwenye mchezo unavyokuwa unaendelea. Sikupata nafasi ya kuangalia game yote by full, lakini kwa highlights ambazo nilikuwa naziona kuna open chances nyingi sana ambazo amekosa. Ya Morrison, ya Kibu Dennis, ni zile ambazo unahitaji tu kuweka mpira on target na ni goal.
za kugusa.
Kwa ni hali ya kujiamini.
Yeah, kujiamini tu, kwa sababu Kibu anakosa goli tuseme ni one step kutoka kwenye 6 yard. Kuhakikisha tu anaweka on target tu basi, na ni rebound, mpira ambao ulikuwa una anticipate na ndio maana uliufuata. Umepigwa mara ya kwanza ukawa unajua kabisa hapa kipa akitema maana yake mimi nacheza mpira huu. Ameuanticipate na ameufuata. Kwa hiyo haukumshtukiza ule mpira. Alitakiwa tu atulie, atumie composure yake kuweka mpira on target, just on target, na imani hakuwa na cha kufanya. Morrison likewise. Kwa hiyo
George Ambangile, nataka kuona tofauti ya vitu viwili kwa maana ya tathmini ya Simba ambayo ilikuwa uwanjani dhidi ya Namungo ambao wamekamilika na Simba ambao ilikuwa uwanjani dhidi ya Namungo ambao walikuwa pungufu baada ya Makame kuondoka, kwa sababu ninachokiamini Simba ile tulioishuhudia msimu uliopita ikicheza na mpinzani ambaye yuko pungufu, shughuli ilikuwa ni kubwa sana.
Ni shughuli nzito.
Anzia hapo, alafu kuna swali lingine pia litakuja kuendeleze hapo lilipoishia. Tathmini ya kabla ya red card na baada ya red card,
Tofauti ni goli tu basi,
tofauti ni goli.
lakini uchezaji kiujumla sikuona tofauti kubwa sana. Ni kama mchezaji anaweza akacheza kwa kasi ya mwili, then tunasema akili yako iweke kwenye slow mo, taratibu. Yani akili nao ukiwafanya ni maamuzi yanakuwa ambayo hayapo ya vipimo, uyakadirii vizuri. Kwa hiyo kila kitu unakuwa unafanya ukiwa kwenye pressure. Yani unaweza kukuta Morrison anatoka unyoya, alafu sehemu ya kusema calm down bado anafanya tena maamuzi ya kasi. Kibu unaweza kumuona anatoka kasi, ana dribble kachukua kwanza, wa pili, then katika kufanya jambo la mwisho nalo anafanya tena kwa kasi. Yani kama vile wachezaji wamebonyezewa ile button ya kupanic katika muda ambao wa kutuliza akili wanakuwa wana panic.
Joji, hebu ishie hapo, utaendelea baada ya sekunde kadhaa. Alipotolewa Morrison, mashabiki wakawa wanazomea kwenye benchi. Nilokuwa nao karibu nao nikawauliza, mnazomea, niambieni Morrison amefanya nini? Wakaanza kujaribu kukumbuka, yaani labda ame create chances au amefanya nini. Kila alipojaribu kukumbuka, ah, bwana, ila kumbe kweli ndio hiyo unayosema kwamba anapata
Na
Papara.
lakini what is the effect? Wenyewe hata hawakukumbuka matukio ambayo, yani vitu vya msingi ambavyo Morrison mwenyewe alifanya uwanjani.
Wanakuwa katika good positions. Ukweli ni kwamba unamuona kwa mfano Rally Bwalya amebadilishwa kutoka kwenye namba 10 jana, amerudi dipa. Kwa hiyo yeye akawa wawili pamoja na Jonas katikati ya kiwanja. Maanake uwanja mzima, mechi nzima anaiona iko mbele yake, kitu ambacho kwa kiungo ambaye anaweza kupiga pasi ni kazi rahisi sana kama picha yote unaiona mbele. Kitu ambacho kilishangaza, pembeni na pembeni kuna watu wawili wenye kasi, Mhilu pamoja na Morrison. Then Kibu naye sio kwamba yuko slow, naye ana kasi. Na mbele yako na watu watatu wenye kasi. Then Bwalya ana mpira mguuni, head up, kanyanyua kichwa chake. Morrison anakuja dipa, Mhilu anataka mguuni, Kibu anataka mguuni. We, kama mimi ni Tangalu na Makame, that's fine, tucheze tu, kwa sababu hakuna runners nyuma yangu. Na range ya passing ya Bwalya, anaweza akapiga pasi fupi, anaweza akapiga pasi ndefu. Na akiwa na mpira, kama mimi ni Morrison au Mhilu ama Kibu, najua hapa niko in business. Yule mwamba tayari ana mpira, kanyanyua kichwa, maanake I have to make a run.
Una run kwenye channel.
Yes, lazima niende in behind kwa Shamte ama kwa Emmanuel Charles ama labda kwa wale walinzi wa nyuma Popa na mwenza, lazima ni run in behind.
Yeah. Kwa hizo runs hazipo sasa hivi.
Azipo na
Zilikuwa zinafanywa na nani?
well, hata msimu uliopita Morrison alikuwa anafanyaga hizo runs.
Sasa hivi hazipo.
Boko alikuwa anafanya hizo runs. Kwa hiyo ni kama vile wachezaji hata ile self belief, yani imani tu kwamba pasi itakuja, hiki kitu kitafanyika, ama hiki kitu tunakifanyia kazi uwanja wa mazoezi. Kwa sababu kama ana mpira, mimi kama ni Bwalya nikishanyanyua kichwa natarajia nione movement mbele yangu ili nipige pasi. Kama hamna, ndo maana kama watu wameshuhudia vizuri, ndo maana kuna muda Bwalya kanyanyua kichwa atapiga kwa Kapombe, atapiga kwa Zimbwe, atarudisha short pass kwa Mkude, au kwa sababu Morrison kaja atagongeana 1-2. Wakishafanya hivyo Namungo amejiseti nyuma. Kitu ambacho Namungo labda ambao wamejipiga risasi mguuni ni kwamba walikuwa wanakopi na kupesti walichokifanya Dodoma Jiji, especially kipindi cha kwanza. Waliacha kucheza mpira wakaanza kufanya matumizi mengi sana ya nguvu. Kulikuwa sehemu ambazo kuna sehemu ukifanya foul, mimi nikiwa kama kocha, well done, lakini kuna sehemu why unafanya foul sehemu ile? Yaani kuna muda wa kuta mchezaji wa Simba goli la Namungo kalipa mgongo, alafu mtu anafika bana anamgonga anamweka chini. Goli kalipa mgongo, hana macho kisogoni. Maanake huyu
Ana madhara
Ana athari, yeah.
hawezi kuwa na madhara. Kwa nini unafanya foul? Saa nyingine wanafanya mita 50 kutoka golini kwao, mita 45 kutoka golini kwao.
30.
Come on, angalau 30 unaweza ukasema mtu anaweza akauma meno akapiga shuti foul akafunga. Lakini
Hata faul ambayo alifanya Makame ilikuwa mbali kabisa.
why? Yani ndio unajiuliza kwa nini walikuwa wanafanya vile. Kwa hiyo nafikiri ukimsikia hata kocha mwenyewe Medi Morocco alikuwa anajua kwamba dakika 30 tuweze kufanya Simba wasifunge, na kuna namna ya kuwafanya wasifunge, alafu kuna namna ya kuriski kwamba unaanza kupata kadi ya njano, ya njano nyingine, baadaye wachezaji wakapoteza vichwa vyao.
Wakaanza kufanya yani bad touch, bad pass, position mbaya. Ni kwa sababu tayari akili yao imeshakaa kwamba lazima tuwe physical, lazima tuwe. Kuna kuwa physical afu kuna kuwa rough. Kuna mstari hapo mmoja mwembamba sana wa kuwa physical na kuwa rough. Unaweza ukawa physical kitu ambacho ni okay kwenye football, lakini ukiwa rough maana yake utaanza kupoteza mpaka kichwa.
Inakuwa ni kitu tofauti.
Uzuri ni kwa, yani faida kwao ni kwamba Simba walishindwa kuwapunish Namungo kwa Namungo kuwa rafu zaidi, kwa sababu wakati wanaanza kuwa rafu Namungo magepo yalikuwa yanafunguka. Kuna muda naona magepo, naona Miru running behind, Peter ni behind, gepo lile pale, Morrison kimbia nyuma, gepo lile pale, kwamba Bwali tayari kashanywa kichwa. Kuna muda Mkude naye ananywa kichwa, anataka kupiga long pass, ana sita, kwa hiyo inabidi aturn tena apige short pass, kwa hakuna enough movement. Boko ambaye moja ya masters katika movement naye yuko static, kwa hiyo yuko pale katikati ya Popa na yule twin mwenzake kwenye center back. Nafikiri hata wale ma center back wawili nao walikuwa hawaamini macho yao. Huyu hapa huyu aendi kushoto kwetu, aendi kulia kwetu, aendi behind, anaomba mpira hapa kwa mbele.
Hivi mnafikiri pengine Anwar katupa tathmini hapa kuhusiana na mashuti ile ambayo Nahimana ameokoa ni 7.
7.
Save saba sasa.
Simba ungekuwa umepata magoli matatu manne tungezungumza hichi tunachokisema sasa hivi.
Bado tungezungumza. Kwa sababu nilishakwambia Ahmed nilikuwepo uwanjani. Kwa mfano, saves za Nahimana, kuna ile ambayo mpira ilikuwa inadunda mbele yake, alafu kama inataka kuingia anaruka anaicheza.
Na Imana. Anautaka.
Haitoki kwenye clear build up. Yaani sio kwamba imekuja zile clear build up. Labda tu mtu kadundisha kichwa kwa mbali, labda mtu tukapiga shuti kwa mbali, ni aina hiyo. Lakini kuna mabao ambayo ilifungwa bao moja last season, Chama alipiga pasi kwa kisigino, nani akatazamana na golikipa, yani ile
Yeah.
Ushamtaja Chama tena sasa hivi.
full build up mpaka kwenye sita.
Mugalu.
Ona sasa
No, nazungumzia hatujaona tena vile vitu mpaka kwenye sita.
Job alishakwambia ukiona
Wanakufungua mpaka kwenye sita.
walioondoka wanazungumzwa
ujue waliopo bado
Alafu
bado.
kuna kitu hakiko sawa.
na kitu kingine kuna Nahimana ana timing sana ya cross, anajua muda gani aende na anaudaka tu kiurahisi. Anuari anaandika tu kwamba it was on target. Umeelewa? Lakini hakuna kitu cha hatari. Yaani kusema hii save ni ya hatari mno. Nyingi ni zile ambazo zilihitaji timing yake.
Routine.
Routine tu. Papo mpira umedunda mbele yake kavyo anataka kuingia,
Anaupangaza.
lakini angalia ulikuja kutoka kwenye proper mashambulizi proper. Of course kuna siku mabao tu yanaingia, tunasema ni sifa ya timu bingwa, lakini tunaizungumzia Simba ambayo tunaifahamu.
Bwana sawa. Bwana tutarejea baada ya tukumbuke bado tupo katika sasa hivi tupo katika kivumbi cha pili cha soka la nyumbani na cheka tu ya moto mzee.
Yes, tutarejea. Ya, kama kawa.
Kama kawaida bwana. Moto hauzimwi.
Uzimiki.
Dia Tanzania.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Majaribu hayakututenganisha, tamaduni zikatuunganisha. Dayari zimejaa kumbukumbu za furaha ya mapambano yetu pamoja. Mvua na jua pamoja, mavuno na malisho pamoja, tamu na chungu pamoja. Sasa ni 60 pamoja. Tanzania tena na tena. Dia Tanzania.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Majira yalipotutenganisha na nuru, uliniwashia umeme kwenye kila pembe ya nchi. Ukanibarikia ardhi yenye rutuba ya kustawisha mazao ya kuilisha Afrika. Ukanijazia madini ya Tanzanite ya Mererani, dhahabu, almasi, kila aina ya madini. Ukachipusha uoto uliolisha mifugo yetu na kusambaza hewa safi kwenye mazingira yaliyosheheni ukijani. Sasa ni 60 pamoja. Tanzania tena na tena.
60 pamoja Tanzania
Tena na
Tena na
tena na
tena.
tena.
tena. Bwana, tunaendelea kujivunia uhuru wetu. Yes, tunaendelea kujivunia uhuru wa Tanzania. Watu tutakwenda kusherehekea kwa uzuri kabisa pale Disemba 9 mwaka 2021, miaka 60.
Kabisa. Kila mmoja na namna ya kuizungumzia miaka 60 hiyo ya uhuru.
Unaweza ukazungumza ya kwako 20 ambao umekuwepo, wa 30 atazungumza, kaka zetu hao watazungumzia 40 huko, 50, 60, wewe tu.
kwa kile ambacho 30, wa 45 atazungumza, Yani hiyo miaka ambayo umeishi wewe, maana iko ndani ya 60, si ndio? Unaonaje tukio lipi pengine unalikumbuka? Unaona ambao lilikusisimua sana katika soka? Pia yapo na michezo mingine pia.
Mimi bwana nimeishuhudia Taifa Stars ikishiriki AFCON. Kwa mara ya kwanza nimeishuhudia mimi sasa kwa umri wangu.
Ala.
Sasa nisiseme kwamba ilishawahi, sijasimuliwa.
Hujasimuliwa.
Nimeishuhudia Tanzania ikishiriki AFCON. Natamani kuishuhudia Tanzania ikishiriki kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Yes.
Inshallah.
Mimi nimeshuhudia Tanzania ikitoa mwanandinga akienda kucharaza kandanda katika Premier League ya England.
Inshallah. Bwana Ali Samatta.
Ali Samatta, Samago.
Jumlisha na kwamba Tanzania ikatoa mwanasoka bora wa kwanza Afrika.
Yaani yako mengi, kila mmoja anaweza akananili.
Yako mengi. Na tutayahesabu kuelekea huko.
Mwanasoka wa kwanza kutoka Tanzania kufunga Wembley.
Yes, of course.
Vitu vingi sana.
Vitu viko vingi sana vya kukumbuka.
Sasa mimi nimeanza na maslahi ya taifa. Bwana Kondo Abu Junior anasema yeye anapatikana pale Charambe, anasema Ahmed, nawapata vizuri nikiwa nyumbani. Ligi ya mwaka huu ngumu, ila timu zinazocheza na Simba zinapania sana. Michezo hiyo anasema hayo ni maoni yake.
Ahmed, hiyo kauli naisikia sana. You cannot beat quality. Yaani kitu kama kina ubora mtapania, mtafunga. Nyinyi quality yenu ikipungua ndio mtaanza kugundua Simba haijaanza kukamiwa leo wala jana. Ruvu walikuja wamewakamia Yanga na Yanga watakamiwa sana. Itakachoamua hivyo, nafikiri misimu yote Simba ilikuwa ikamiwa. Baada ya kutoa msimu wa kwanza, msimu wa pili ulipofika watu wakawaacha.
Watatu, wanne.
Watatu ulipofika hawakupaniwa, wanne hawakupaniwa.
Kwa nini sasa hivi ndo wakamie?
Pana.
Wanaona wanakamiwa kwa sababu wana quality imeshuka. To be honest, wana struggle kupata matokeo. Na nadhani umefika wakati tuanze kufungua mijadala juu ya signings za klabu ya Simba. Kwa nini new top signings hawapati nafasi kwenye squad? Are they not good enough? Peter Banda anaweza kaa ni kama Sancho tu. Yeah, watu wamestruggle kumpata na hype zilikuwa nyingi, lakini halive to the expectations.
Kulikuwa na ulazima wa mfano huo?
Hapo ndo watu wataelewa kwa urahisi zaidi.
Wa Sancho wewe waelewe zaidi.
Watu wataelewa kwa urahisi zaidi.
Kwamba mtu kanunuliwa na pesa nyingi kama Sancho.
Yaani naangalia ile hype ya Peter Banda kwenye usajili wake, hype yake naiangalia. Namna alivyokuwa branded. Unajua kwa namna ambavyo Peter Banda alikuwa branded kuelekea kwenye msimu, kama vile ndo anaenda kuwa starman wa Simba. Anaenda kuwa mchezaji mmoja nyota kwenye klabu ya Simba.
Namkumbuka Kamwaga
Chazi Abel jana alinikumbusha kitu baada ya mpira kumalizika. Na mimi nilikuwa nimeki overlook. Simba imesajili mawinga watano.
Really?
ni mawinga watano.
Yule alitoka Gwambina,
Mwinuke Jimson.
Mhilu, Nyoni, Banda, Sako.
Yes. Banda.
Na Duncan.
Ndio Nyoni.
Nyoni. Watano actually.
Duncan Nyoni.
Wameenda kuongezeka pamoja na Morrison ambaye naye ni wide.
Sita.
Yani kuna lack of balance. Kweli nimeona. Na Simba vile vile nilikuwa nimetoka kusema jana tu, aina yao ya mpira sio ya wings sana hivyo. Lakini jaribu kuangalia usajili ambao wameufanya.
I think wamefanya wrong signings. Wrong signings. Labda alikuwa anataka katika sijui nisemeje. Unashindwa namna ya kuiweka, lakini signing zao zinaonekana hazifit mahitaji ya timu. Kitu ambacho timu inahitaji sasa hivi hakiendani na signings ambazo zimefanywa. Na ndio maana kuna wachezaji wataendelea kukosa nafasi ambao ni new signings, na utafika time ambao watu watahitaji ku question. Mwingine anaweza kasema ni mapema sana. Lakini kwa nini nimegusia kuulizia hilo swala? Kwa sababu sasa hivi tumeshacheza mechi 5. Na katika mechi 5 tulizocheza, sio kwamba ana perform vibaya, nafasi tu ya kupata kwenye kikosi imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni kitu lazima ukitizamie.
Lakini mimi nahisi kama tuweke akiba hivyo maneno kwa sababu nachokiona ni mapema mno kwa sasa.
Ya, nitaka kuja huko. Nitaka kuja huko nikiamini.
Kusema kwamba hii ni wrong signing ama hii sio.
Yani point yangu ni nini?
Wachezaji wanahitaji muda wakati mwingine.
Point yangu ni nini unajua?
Kwani Chama aliingia moja kwa moja katika kikosi cha Simba ama alistruggle kwa KenFoot?
Chama kati anafika Simba nadhani alikuwa na problems za ITC. Lakini the very first game kuna kitu alikionyesha. The very first game.
Okay.
Point yangu sisemi kama Banda is a wrong signing ndani ya Simba.
Kwa sababu mimi ninachokiamini hata Banda mwenyewe hajapata dakika za kutosha.
Umeelewa? Mimi sasa swali langu la msingi Ahmed liko hivi. Kwa nini anashindwa kupata nafasi kwenye kikosi?
Unajua kuna ile mchezaji tunasema anapata nafasi afu anashindwa kuperform. Hapo unaweza kusema ni wrong signing kwa sababu hamna anachokionyesha, anapata nafasi lakini ana struggle kupata nafasi Yes, yani wewe ni new signing ambaye tulikuwa tunakutarajia uwe top na hype yake ilikuwa ni kubwa.
Kuingia kwenye kikosi.
Si kama unaelewa.
Na kusoma.
Yani kwa nini unashindwa kupata nafasi? Nafasi tu, let alone tuone unachokifanya. Nafasi tu. So sisemi kama ni wrong signing kutokana na point ambayo amezungumza Edo, kama Simba amesign wingers watano, ndio maana nimesema inawezekana signings za Simba hazijalenga mahitaji ya club.
Lakini Job, napata ukakasi kidogo kuhusia ukisema hivyo kwa sababu usajili huu umefanyika kwa mapendekezo ya benchi la ufundi lililokuwepo chini ya mwalimu Gomez.
I doubt.
Eh?
I doubt.
Kwa hiyo basi kama ndio hivyo, tunarejea kauli ya Uncle Tom kwamba kama hawa wachezaji walikuwa wamesajiliwa na kocha, basi ulikuwa ni uamuzi sahihi wa kumtimua kocha aondoke, lakini kama hakuwa amewasajili yeye, ilikuwa ni wrong decision ya kumtimua mwalimu Gomez.
Unajua Gomez Gomez ni kocha mkubwa sana yuko huko. Naamini tu hata katika akili ya kawaida ya coaching au hata tukisema tutumie tu mfano tu wa kawaida ambao uko karibu. Siamini kama hata Ambangile ndo angekuwa yuko kwenye transfer pale angesema Simba isajili mawinga watano. By nature tu sijui kwa sababu yuko hapa anaweza akatujibia hilo swali.
Kwani Ambangile mwenyewe anasemaje? Kwani wewe mwenyewe unasemaje?
I say job.
Ungeweza.
Au wasajili.